Mbele yangu nina kesi 5 ziko hapa. Kesi ya kwanza iko hapa. Sitaki kukusomea kwa sababu baadaye nina muda nataka kukusomea. Muda utafika, nitazifafanua, nitazisoma zote, ziko hapa. Ndani tuliomo ndani ya tunaita wapendwa. Nataka nikwambie, nitakapozungumza ni watu 1 2 3. Kabla pumzi yangu haijatoweka nitazungumza ni wakina nani. Sijawahi kutaja watu wabaya hadharani, lakini muda unakuja nitataja mmoja mmoja. Sijawahi kutaja, ila kwa sababu statement zote zipo hapa, zimefika sasa. Mimi sizungumzi propaganda, ninazo statement zote na michoro yote ambayo wameichora mpaka wanamuondoa mtu kwenye uhai. Ninaelewa kwa sababu imefikia kwangu. Kwa sijawahi kufika stage, na mimi nataka narudia tena hili jambo. Ishu ya kiroho iko serious. Ishu ya imani kwamba upotee, usiharibu biashara za mtu fulani katika serikali au za mtu fulani katika nafasi ya kidini au ya uchungaji au ya askofu ama ubunge ama uwaziri ama uwenyekiti ama ukatibu ama chochote kile. Yani mtu wako serious watu kukuondoa katika uso wa ulimwengu huu kwa sababu ya nafasi zao. Hicho ninayokueleza hii uelewe ni issue serious inayoendelea katika uso wa dunia hii. Iko serious. Watu wako tayari waliovaa mavazi ya kiimani, lakini ni wauaji wakubwa, ni watekaji wakubwa, ni manyang'ao wakubwa. Wakisimama kufundisha unadhani ni wafundishaji, unadhani ni wapako mafuta wa Bwana. Na wanapofundisha unahisi kweli huyu ni mtu wa Bwana, lakini ni wauaji, ni watekaji katika nyakati hizi. Wamevaa vazi la kikuhani, wamevaa vazi la kichungaji, wamevaa vazi la kinabii. Wapo walio ni manyang'ao wakubwa, wamevaa vazi la kinabii, wamevaa vazi la kiserikali, wamevaa vazi la kibunge, wamevaa vazi la kiwaziri, wamevaa vazi la kimkuu wa mkoa. Ni manyang'ao katika nyakati hizi za mwisho. Ni masaa ya kuelewa kwamba ni issue serious ya pambano la kiroho katika nyakati za mwisho tunapofunga mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo usipumbazwe na huu kimya, kwa sababu nimeshaanza kuzungumza mapema kwamba lolote utakaloliona linaendelea. Elewa tu kwamba kuna watu 1 2 3 na nitawataja. Hiki kitu cha kufumba fumba, hakuna utekaji upo. Watu hawapotei. Wengine waliopotea mpaka sasa hivi wako wapi? Ni issue serious tulionayo katika vita ya kiroho, vita ya kiroho, vita ya haki, vita ya haki, vita ya kuwa sauti ya watu wengine ni gharama. Hapa tutafuti kiki tofauti na akili za watu zinavyofikiri. Hapo unacheza na kifo kama huna Mungu. Unacheza na kifo. Sifanye hii huduma kwa kutafuta viewers. Sifanye hii huduma kwa kutafuta pesa. Sifanye hii huduma kwa kutafuta umaarufu. Utakufa mchana kweupe. Nakwambia, narudia tena, usifanye huduma kama ya kwangu kwa kutafuta viewers. Naongea na vijana ambao mnahubiri mtandaoni. Naongea na vijana ambao mmeanza kuhubiri na watumishi mbalimbali. Kama unafanya hii huduma niliyoifanya kwa muda mrefu, miaka minarudi, kwa sababu ya kutafuta kiki, jina, namna yoyote, haujaitwa na Mungu, haufanyi kile kitu ambacho Bwana anakuagiza ufanye, na kuomba uahirishe, utakufa. Muda huu sasa hivi ni hatari. Kwa hiyo mbele yangu nina kesi 5 ziko hapa. Kesi ya kwanza iko hapa. Sitaki kukusomea kwa sababu baadaye nina muda nataka kukusomea. Muda utafika, nitazifafanua, nitazisoma zote, ziko hapa. Nitazisoma zote. Nitazisoma zote.
Kwa hiyo hiyo kesi ya kwanza imekuja, watu wamepanga, wamechora ramani kwamba tunatumia njia gani mpaka huyu anaenda kupotea. Na nitakueleza ni nini, ndio maana nakwambia hivi kwamba walifanyaje na lengo ni nini. Na nimekwambia kabla sijapotea katika uso wa dunia, kuna kitu kinaenda utaelewa. Hii hapa nitakusomea na ni nani na akina nani. Na hizi kesi ni kubwa, sio ndogo. Kesi ya tatu hii hapa. Nazionyesha hivi ili kusudi uelewe ni issue serious. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wako Mwinjilisti Pascal Cassian. Nimefurahi tena katika siku ya leo Mungu kutupatia neema ya kuweza kukutana, wewe ambaye ni rafiki yangu ambaye tumekuwa pamoja katika harakati hizi za kumtumikia Kristo. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki sana. Kabla ya yote, ninatamani ufunike macho yako tupate kuomba ili Mungu awe pamoja nasi katika maongezi haya na katika habari hizi na katika ujumbe huu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na majira haya. Umenipa neema niseme na watu wako ulioniteulia. Najua umenipa watu hawa kwa nia ya kuwaongoza katika safari ya kuja kwako, kama vile ilivyokuwa kwa mitume kadha wa kadha ambao umewapa kazi Bwana katika dunia hii. Bwana, asante kwa sababu waliifanya kazi yao na mwisho wa siku nasi tumepokea, na hata sasa kuna wengine watapokea nasi tukisha kuondoka katika dunia hii. Tumie kama chombo chako kwa kueleza neno hili ambalo Roho wako amenisukuma kwa ajili ya kanisa lako, katika jina la Yesu, amen. Wewe ambaye unayenitazama hapa, nipende kukukumbusha kwamba nimekuwa nikizungumza kuhusiana na baada tu ya kuwa nimeendelea kusimama katika wito wangu wa kusimama kuwa sauti ya watu wengi. Yaani kwa niaba ya kusimama kuwa sauti ya watu. Yaani baada tu ya kusimama kuwa sauti ya watu, Bwana baada ya kuniita kuwa sauti ya watu, ni muda, miaka imezidi kwenda mpaka hapa nimefika. Kwa hiyo muda umeendelea kwenda sana, na Mungu ameendelea kunipa ujasiri wa kuweza kuhakikisha kwamba ninasimama mpaka huu muda. Unafahamu kwamba nimepitia dhoruba nyingi, changamoto, mikiki mikiki ya kutosha. Mtu akinitazama leo akaanza kunifuatilia, asitazame nyuma, kuna vitu anaweza asielewe. Na vile mnavyonitazama hivi, kwa vile nilivyo, maana yake kwa mtu yeyote anayeanza leo kunitazama anaweza akajua huyu mtu ndivyo alivyokuwa awali. Lakini kiukweli mimi nilikuwa marehemu mtarajiwa kabisa, ambaye hali yake ilikuwa ni ya dakika chache niondoke katika uso wa dunia. Lakini Mungu ni mkuu, Mungu ni mwenye nguvu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie, Mungu ameendelea kunipigania na kunipa hii nguvu ya kusimama katika ujumbe na wito huu wa kuwa miongoni mwa watu ambao ninakataa kupotoshwa watu hadharani. Watu wanaopotosha hadharani, nimekuwa mtu wa kukataa ama kupinga hadharani na kwenda straight hadharani, ili kila mtu aelewe na hata aliyepinga aelewe kwamba hiki kitu si sahihi nachokifanya. Kwa hiyo ni miongoni mwa watumishi ambao wamekuwa na injili tofauti ya straight moja kwa moja toka nimeupokea ujumbe huu katika Tanzania, katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo na ninaamini huduma hii ambayo Mungu amenipa, pia wapo watu ambao imewashukia wanaofanya huduma kama hii ya kwangu.
ambayo Bwana amenipatia. Na huduma hii nimezidi kukuambia muda wote, yeyote anayehusika kupokea huu wito lazima umgharimu, lazima awe kwenye changamoto katika uso wa ulimwengu huu, lazima apitie matatizo, lazima apitie kuwekwa ndani, lazima apitie kupelekeshwa na dunia, lazima apelekeshwe na viongozi wa serikali, viongozi wa kidini, wa namna yoyote ile. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu huu. Yeyote atakayesimama katika wito ambao niliopokea mimi, naye akapokea huo wito, nataka nikwambie hawezi kubaki hivyo hivyo. Wewe ni shahidi, watu wote wanaofanya wito kama wa kwangu, waliopokea wito kama wa kwangu, maana yake hatima zao zinakuwa sio nzuri. Wanakuwa ni adui wa serikali, ni adui wa manabii na mitume, ni adui wa watu wengine pia. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, kwa sababu ni wito ambao ni mgumu kidogo. Ni wito wa mitume, ni wito ambao waliufanya wakina Petro, wakina Paulo, walifanya wakina Paulo. Kwa hiyo na wao waliishia katika hali ngumu sana. Kwa hiyo ndivyo nimepitia kwenye changamoto nyingi ambazo zimeendelea kutokea. Kwa hiyo nimekuwa nikikueleza kwamba sasa hivi chochote kile ukikiona kinatokea, lolote lile, kuanzia dakika hizi ukiona kinatokea, kinanifata mimi au kimetokea kwangu, kinahusiana na jamii yangu, lolote lile ukiliona linaendelea kuanzia sasa, naomba ukaona ukimya toka nimeanza kuzungumza, imepita kama wiki, hauoni chochote, usije ukachezwa hiyo saikolojia. Hizi ni saikolojia na akili za adui. Kwa hiyo ndio maana narudi kukukumbusha na kukupa msisitizo wewe kwamba kuna jambo kubwa sana limetengenezwa kwa ajili yangu. Sijachukua muda wa kulifafanua na kuliweka wazi zaidi, kwa sababu kila jambo tunahitaji kumsikiliza Roho sana. Lakini kila jambo linaloendelea katika masuala ya kiroho, masuala ya vita za kiroho, unahitaji sana hekima na kuenenda kwa hatua kwa hatua, ili mahala usije ukapatikana una hatia. Kwa hiyo ndiyo maana natumia hekima na subira kwa watesi wangu ambao tayari wamekwisha kujipanga mbele kwa lengo la kuninyamazisha, ili usiweze kujua kile ambacho Kristo anataka ukielewe, ili usije kuelewa uongo ambao wameendelea kuufanya katika ulimwengu huu kwa vazi la kanisa au kwa vazi la kiserikali. Kwa hiyo ninazidi kutumia subira, nazidi kutumia hekima ili kwenda na muda na target yao. Muda utakapofika nitaeleza ni wakina nani, na kwanza utashangaa. Utashangaa kwamba hivi hawa watu wanaweza kufanya hiki kitu kwa binadamu mwenzao. Hawa watu wanaweza kutengeneza situation kama hiki. Hawa watu wanaweza kupanga mipango kwa ajili ya kumwondoa mtu kwenye nafasi yake, kwa ajili ya kumnyamazisha mtu kwa sababu ya tamaa zao, kwa ajili ya pesa zao. Kuna watu wametargeti umauti kwenye maisha yangu na mipango yao iko mikubwa, wameiseti tayari na wameshanifikishia hapa ilivyosetiwa. Lakini mimi nimeitazama na kuelewa kwa upana zaidi na nini ambacho wamekukusudia. Kwa hiyo ninapojaribu kukuelekeza wewe uliye mtu wa Mungu, unayeupenda ukweli, unayenifuatilia, ishu ya kuondolewa duniani, ya kuuawa kwa sababu ya kusimamia haki ni issue serious, sio issue ya bla bla kama mnavyoona kwenye watu wanavyoikataa kwa baadhi ya viongozi. Swala la kutekwa liko serious, swala la kuuawa kwa mtu liko serious, swala la mtu kupotezwa duniani hapa liko serious. Achana na watu ambao wanapindisha pindisha, wakihojiwa maswali wanakataa kataa, wanasema hakuna utekaji, hakuna nini, lakini serious issue serious. Watu wanatekwa, wanapotea. Watu wameunda diri, watu wameunda mifumo na wako kwenye system kubwa, wako na mifumo mikubwa, wengine wako kwenye mifumo ya dola. Kwa hiyo tunapozungumza hivi kama watumishi wa Mungu, wewe kama mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, huu muda tulionao ni muda wa kusimama sana katika Bwana. Adui amejivika vazi la kutumia serikali, adui amejivika vazi la kutumia dini au kanisa, imani, ili kuangusha watu wa Mungu wenye haki, ili kuwapotosha watu wa Mungu wenye haki. Kavaa vazi la kiserikali, kavaa vazi la kidini. Kwa mule mule ndani tuliomo ndani ya tunaita wapendwa. Nataka nikwambie, nitakapozungumza ni watu 1 2 3. Kabla pumzi yangu haijatoweka nitazungumza ni wakina nani. Sijawahi kutaja watu wabaya hadharani, lakini muda unakuja nitataja mmoja mmoja. Sijawahi kutaja, ila kwa sababu statement zote zipo hapa, zimefika sasa. Mimi sizungumzi propaganda, ninazo statement zote na michoro yote ambayo wameichora mpaka wanamuondoa mtu kwenye uhai. Ninaelewa kwa sababu imefikia kwangu. Kwa sijawahi kufika stage, na mimi nataka narudia tena hili jambo. Ishu ya kiroho iko serious. Ishu ya imani kwamba upotee, usiharibu biashara za mtu fulani katika serikali au za mtu fulani katika nafasi ya kidini au ya uchungaji au ya askofu ama ubunge ama uwaziri ama uwenyekiti ama ukatibu ama chochote kile. Yani mtu wako serious watu kukuondoa katika uso wa ulimwengu huu kwa sababu ya nafasi zao. Hicho ninayokueleza hii uelewe ni issue serious inayoendelea katika uso wa dunia hii. Iko serious. Watu wako tayari waliovaa mavazi ya kiimani, lakini ni wauaji wakubwa, ni watekaji wakubwa, ni manyang'ao wakubwa. Wakisimama kufundisha unadhani ni wafundishaji, unadhani ni wapako mafuta wa Bwana. Na wanapofundisha unahisi kweli huyu ni mtu wa Bwana, lakini ni wauaji, ni watekaji katika nyakati hizi. Wamevaa vazi la kikuhani, wamevaa vazi la kichungaji, wamevaa vazi la kinabii. Wapo walio ni manyang'ao wakubwa, wamevaa vazi la kinabii, wamevaa vazi la kiserikali, wamevaa vazi la kibunge, wamevaa vazi la kiwaziri, wamevaa vazi la kimkuu wa mkoa. Ni manyang'ao katika nyakati hizi za mwisho. Ni masaa ya kuelewa kwamba ni issue serious ya pambano la kiroho katika nyakati za mwisho tunapofunga mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo usipumbazwe na huu kimya, kwa sababu nimeshaanza kuzungumza mapema kwamba lolote utakaloliona linaendelea. Elewa tu kwamba kuna watu 1 2 3 na nitawataja. Hiki kitu cha kufumba fumba, hakuna utekaji upo. Watu hawapotei. Wengine waliopotea mpaka sasa hivi wako wapi? Kwamba hakuna mtu wa kukuinukia, kukutengenezea nafasi ya kukuharibia. So mtu wa Mungu, nataka niongee sasa na familia yangu hapa ambayo iko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, mabara ya Asia, kote kule ulimwenguni. Uwe Tanzania, uwe Marekani, nimekuja mbele yako kama mtumishi wa Mungu. Niko serious. Kabla mambo hayajaanza kunguruma zaidi, kabla mambo hayajaanza kufika pakubwa yawe public, maana nitayaweka wazi muda sio mrefu. Kabla mambo hayajaenda, nimekuja wewe ukiwa familia yangu ya msafiri ambaye unaamini tuko katika safari, na hii safari tufike, kuna vita. Hakuna vita kubwa kama ya uongo na ukweli, kupinga uongo, kusimama katika kweli. Hii ni vita kubwa, ni zaidi ya madawa ya kulevya. Vita ya imani hii ni zaidi ya madawa ya kulevya. Tulioitwa katika uwito tumevaa mabomu. Sasa mbele yangu hapa nimekuja kwako kama mtumishi wa Mungu, popote mahali ulipo, ikiwa kweli unajua Kusimama na mtumishi wa Mungu, kusimama na mpako mafuta wa Bwana, kusimama kuanzia kwenye maombi, kumwezesha katika namna yoyote, katika safari, katika mapambano. Huu ndio wakati wa kuingia katika andiko linalosema lieni na wanaolia. Mpaka ninakuja hapa nataka kuongea na mtu mmoja mmoja. Uisikie kabisa sauti ya Mungu ikisema na wewe, usilazimishe. Kama uisikii usifanye. Nataka mtu asikilize hapa, asikie kwamba hapa niko vitani. Wanaharakati wengi katika wanaharakati wa kawaida wa kiulimwengu. Mimi sio mwanaharakati wa kiulimwengu, mimi ni mwanaharakati wa mbingu. Hata Yesu ni mwanaharakati. Mitume walikuwa ni wanaharakati. Harakati ni kupigania jambo mpaka kieleweke, na ni jambo la haki. Kwa hiyo msifanye harakati za kiulimwengu. Sasa mbinu inayowafanya wanaharakati wa ulimwengu wakose nguvu, cha kwanza, uchumi. Njia za uchumi, mifumo inafungwa. Kwa hiyo harakati na namna ya ukombozi wa kupambania kile ambacho anakifanya huyu mwanaharakati hakiendi kufanikiwa kwa uharaka zaidi au kwa urahisi, kwa sababu mifumo ya upatikanaji wa uwezeshwaji wa kifedha unakuwa haupo. Kote inazibwa na wenye mamlaka. Kwa hiyo hapa ninarudi kwako, nakuja kwako nikiwa kama mtumishi wa Mungu ambaye nimesimama muda mrefu, nina uhakika 100% hii Tanzania nimeibadilisha pakubwa. Nina uhakika taifa hili na dunia hii, mimi sijivuni, ila ninaamini, najua kuna kitu kimefanyika toka Bwana ameniita mimi. Kuna watu wamebadilishwa fikra, kuna watu wamekuwa majasiri katika imani, kuna watu wamepiga hatua kupitia huduma ambayo Bwana amenipa. Sasa nimekuja kwako nikikuita mtu wa Mungu, nguvu zangu zimeisha na niko vitani. Nikizungumza nguvu, ni nguvu ya uchumi. Kuna mambo yanahitaji fedha yanayonikabili sasa hivi, yanahitaji fedha, sio kuhonga, hapana, sio rushwa, hapana, kuyaendesha kikawaida yanahitaji fedha. Mambo yanayonikabili sasa hivi, yaliyotengenezwa sasa hivi, yanahitaji fedha, na sio pesa ndogo, ni za kutosha. Sitaki kuweka wazi sana kwa sababu ya utahadhari ya maarifa, mbinu za vita. Najua wanaongea hapa public na wananitazama hapa. Nimejiweka wazi kwa njia hii kwa sababu sina namna katika vita yangu, sina namna. Ila nataka kufanya jambo, naamini Mungu katika hili, pamoja nimeweka wazi katika hili, lakini Mungu ataingilia kati. Wanaweza kaona kama hata yeye tumeshajua plani zake, lakini ngoja nikwambie, Mungu wetu hajawahi kukosa maarifa. Ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo kuna mambo yanahitaji fedha, na mimi ndiye mchungaji wako, mimi ndiye mtumishi niliyepewa nafasi kusimama kwa ajili yako popote pale ulipo duniani. Huu ndio muda, kama wewe ni followers wangu kabisa, kama wewe ni mshirika wangu toka miaka na mingi, wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa ambao umenifuatilia, unabarikiwa na huduma yangu, utamani nipotelee juu kwa juu, Kutamani ni kwame mahala kwa sababu ya nguvu ya fedha, labda kitu fedha kidogo sana. Basi huu ndio muda wa kusimama na mimi. Tumia fedha yako sasa. Niko straight, mimi sio taperi, mimi sio nini, niko straight kwa ajili ya hili jambo. Mbele yangu nina kesi 5 ambazo ndo zimetengenezwa. Nimewahi kuambia kuanzia juzi, nitaanza kuzungumza na nitawataja. Utashangaa. Na kinachoshtakiwa nitakapokuambia hiyo siku utabutoa, utabaki unasema hivi, hiki ni nini? Huyu mtu anaweza kafanya hivi, huyu kiongozi anaweza kafanya hivi, huyu kiongozi anaweza kafanya hiki. Lakini ni kwa ajili ya kujua kwamba tuko vitani, na ndio maana nayaweka hapa wazi hadharani. Ni issue serious tulionayo katika vita ya kiroho, vita ya kiroho, vita ya haki, vita ya haki, vita ya kuwa sauti ya watu wengine ni gharama. Hapa hatutafuti kiki tofauti na akili za watu zinavyofikiri. Hapo unacheza na kifo kama huna Mungu. Unacheza na kifo. Sifanye hii huduma kwa kutafuta viewers. Sifanye hii huduma kwa kutafuta pesa. Sifanye hii huduma kwa kutafuta umaarufu. Utakufa mchana kweupe. Na kuambia, narudia tena, usifanye huduma kama ya kwangu kwa kutafuta viewers. Naongea na vijana ambao mnahubiri mtandaoni. Naongea na vijana ambao mmeanza kuhubiri na watumishi mbalimbali. Kama unafanya hii huduma niliyoifanya kwa muda mrefu, miaka nenda rudi, kwa sababu ya kutafuta kiki, jina, namna yoyote, haujaitwa na Mungu, haufanyi kile kitu ambacho Bwana anakuagiza ufanye, na kuomba uahirishe, utakufa. Muda huu sasa hivi ni hatari. Kwa hiyo mbele yangu nina kesi 5 ziko hapa. Kesi ya kwanza iko hapa. Sitaki kukusomea kwa sababu baadaye nina muda nataka kukusomea. Muda utafika, nitazifafanua, nitazisoma zote, ziko hapa. Nitazisoma zote. Nitazisoma zote. Kwa hiyo hiyo kesi ya kwanza imekuja. Watu wamepanga, wamechora ramani kwamba tunatumia njia gani mpaka huyu anaenda kupotea. Na nitakueleza ni nini, ndio maana nakwambia hivi kwamba walifanyaje na lengo ni nini. Na nimekwambia kabla sijapotea katika uso wa dunia, kuna kitu kinaenda utaelewa. Ili uelewe kwamba tuko serious. Shetani yuko serious na Mungu yuko serious. Swala la kiroho liko serious. Kesi ya pili hii hapa, nitakusomea na ni nani na akina nani. Hizi kesi ni kubwa, sio ndogo. Kesi ya tatu hii hapa, nazionyesha hivi ili kusudi uelewe ni issue serious. Hizi ndio kesi zote kiujumla unazoziona hizi hapa. Hizi. Mtu wa Mungu, hizi kesi unazoziona hizi ni za ajabu. Anatakiwa mtu anyamazishwe. Hizi anyamazishwe. Cassian, ni issue serious kutetea haki. Haki.
Utapotea. So nimekuja hapa Bwana, nimepambana na hili swala sana kulileta kwako mtandaoni. Ninahitaji kuzikabili hizi kesi kuanzia tarehe ya hivi karibuni, na ni kuanzia hii wiki inayoanza. Kwa hiyo mpaka hapa nimekuja hapa kwa uongozi kabisa, nimeongea na Mungu vizuri, kamuuliza hili swala nifanye, lakini mpaka leo nikasema okay, nisibishane na Mungu sana, huenda kuna jambo jingine ambalo nahisi kulifanya, lakini kumbe kuna jambo Mungu anataka azalishe kupitia hiki, labda kupitia hiki ninachokieleza hapa, kuna mtu atakuwa anasikia kuna kitu anaweza akakifanya kikawa sababishi ya kufanya mimi kusimama na kuendelea na hivi vitu vikatoweka kabla sijatoweka kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo nikusihi nguvu ya kusimama hapa nilipo kwa namna yoyote. Kwa kawaida nimeishiwa nguvu. Nikisema nimeishiwa nguvu ya kiuchumi, tayari wameziba kila yani ngoja nikwambie, issue ya vita ni serious. Issue ya vita sasa hivi kwangu ni serious. Iko serious. Issue ya kwamba huyu tunahakikisha leo sasa hivi tunamuua, tunamuondoa, iko serious. Sio maigizo. Ni issue serious. Kwa hiyo nimekuja hapa, wewe ambaye unanitazama katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, hivi vitu kuviendesha vyote sasa hivi, kuviendesha kwa namna yoyote, kwa haki, sio kwa njia mbaya, kwa haki, kunahusisha fedha. Na hapa kama wengine wanadai bilioni 100, wengine wanadai bilioni 1, wengine ni kesi nzito nitakusomea za jinai, za uchochezi, za nini. Hizo ndo zimetengenezwa hapo. Uchochezi, nyingine za uzalishaji. Hizo ndo kesi zinazonikabili, ni nzito, na za jinai kama unazozielewa. Nitayaweka wazi, nitawaweka wazi muda, kama ninavyokuambia, kila kitu ninachokifanya hapa nakuja mbele kwanza ya Mungu, nazungumza na Mungu nikifanya kitu. Sifanyi kitu pasipo kuongea na Mungu kwa dakika hizi. Na ndio maana nimekuja hapa, nahitaji tu wewe usimame pamoja na mimi kwa namna utakavyoguswa, utakavyosimama. Nguvu zangu hazipo kujaribu tu kuendesha tu namna ya kutumia ile nafasi ambayo Mungu amenipa kabla ya kusema nimeshindwa, Mungu ingilia kati. Ndiyo Mungu yuko mbele yetu, ndiyo Mungu hajatuacha, lakini kuna nafasi ambayo Mungu anakutaka usimame mwenyewe. Mungu anasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Maana yake anahitaji kupitia wewe afanye kitu. Na hiki ninapokuambia hivi, kuna kitu kitatendeka kwako pia. Kwa unaweza ukaliona jambo limekuja hivi, lakini lina maana kubwa katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako kwa ajili ya hili swala linalonisibu leo, kwa hii vita inayoendelea kwangu. Kwa hiyo nikusihi sana, ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, usifanye kusimama pamoja na mimi kwa njia ya fedha yako, kwa njia ya pesa yako, kwa njia ya kukabiliana na hizi kitu zinaenda kuunguruma kuanzia hivi karibuni. Sasa kutaja ni tarehe ngapi, ila utaona tu. Na nimekwambia hivi, lolote utakaloliona kuanzia dakika hizi, jiongeze tu kwamba hiki ni kivuli, Kinachoendelea kwa Cassian ni kivuli kimetengenezwa, lakini kinaendelea. Anatakiwa kuuawa, kupelekwa mahala fulani kwa njia yoyote. Nikukumbushe, nilikuambia hivi, wakati nimepata ajali, walipoferi, wakati nimepata ajali ile unaikumbuka. Nikukumbushe, walipoferi, sababu walikuja pale waangalie je, amekufa Cassian? Walikuta Mungu amefanya jambo la tofauti, kijana mwingine ndiyo wakaona kwamba ni mimi. Na Mungu alichokifanya kuionyesha picha, huenda alitengeneza. Ninaona kama Mungu alitengeneza sura ya kwangu kwa yule kijana, na wakaamini kwamba Mungu, wakaamini kwamba Cassian ameshafariki. Lakini mimi niko mbele pembeni pale, ninatazama kila kinachoendelea kwao, na wanapongezana ule usiku, wakiamini kwamba Cassian ameshakuuawa, Cassian tumemmaliza pale. Alafu anasikia taarifa kwamba nimelazwa Manyoni, niko hai, ninapumua, japokuwa niko kwenye hatari. Manyoni wanashindwa kunitibia, wanatakiwa nipeleke Dodoma. Nafika Dodoma, hospitali pale Dodoma. Nimefika Dodoma pale, nje protocol ya mgonjwa anapoletwa na ambulance anatakiwa aingizwe moja kwa moja apokelewe. Kukazuiliwa kupokelewa mimi. Kukawa na vita ya kupokelewa pale, ilikuwa inatakiwa nifie getini. Narudia, nimetoka Manyoni, mama Maya amenibeba. Siku moja nitampata huyo mama, nitakwambia, atakuja kutoa ushuhuda yule mama. Mungu alimtumia yule mama. Mungu, huyu mama, huyu nesi huyu wamekataa madaktari wengine na watu wengine. Yule mama akasema, mimi mwenyewe nitaacha kazi kila kitu, nitamsindikiza huyu mtumishi. Mungu alimuinua yule mama. Huyu mama siwezi kumsahau. Popote alipo, kama ananitazama, yule mama Manyoni pale alipigania maisha yangu sana. Namtafuta huyu mama, simu yangu amekuwa amenipigia mara mbili huyu mama, ananikumbusha, mtumishi ni mimi. Bahati mbaya simu zetu ukishamaliza kupiga simu hapa, simu imeingia, hiyo namba yake imepotea. Kwa kama anasikia hapa, anitafuta niandikie message. Huyo mama aliyenipeleka, nilikuwa nikizima yule mama, sijui alikuwa anafanya kitu gani. Anatumia sindano fulani, mapigo yangu ya moyo anayarudisha, anabonyeza, anahakikisha huyu mama mpaka anafika Dodoma. Fika Dodoma, vita imekuwa kubwa, sijui kilichotendeka. Wale maadui wanasema no, asiingizwe hapa. Imagine ambulance inapiga hivi hivi, anatakiwa apokelewe, aingizwe pale. Wanaambiwa hatuingizi mtu kwanza sasa hivi. Cassian ilikuwa auawe, wanajua ameuawa, wakasikia sasa anatakiwa afie pale getini, hakuna kumpokea, akate roho getini. Kwa nini amefika? Kwa sababu alikuwa anajua kabisa anafia njiani kabla hajafika hata hospitali. Hii issue iko serious. Yule mama na dereva akawa ngangali. Yule dereva wa ile siku nakumbuka, nasikia kwa mbali, nasikia kwa mbali, niko yani unajua nasikia kwa mbali. Dereva anapambana, anasema no, haiwezekani. Madaktari, manesi wanasema sisi hatumpokei. Wamekataa kila mmoja, hakuna aliyepokea. Aliyepokea ugonjwa wangu, mwili wangu akaupokea. Kwa maututi wote wakatoka pale, nasema hamna. Yani ni vita iko serious. Imagine ninachokueleza hiki unaweza usielewe. Manesi, madaktari wote wanakataa kunipokea pale. Ikabidi dereva ashuke. Ashuke dereva. Na yule mama, mimi ni mzito.
Kunitoa mle ndani wawili, kazi akapata dereva. Anesi wamekataa, wao ndio wananiingiza pale, wanafika pale wanakataa huduma ya kwanza. Nikikueleza ili uelewe tuko serious, ni issue serious. Vita ya haki, vita ya kusimama kwa sauti ya watu wengine, kuwafungua, kuna gharama, kuna vita iko serious. Kabla sijatoka Manyoni, natakiwa kupelekwa Dodoma. Gari ya ambulance hospitali bado wanagoma kwamba hatutoi ambulance. Hatutoi ambulance. Wanasema kwanza ambulance haina mafuta. Hatutoi. Mungu alivyo ajabu pale Manyoni, wananchi walio kwenye madirisha wanajiuliza, wako hospitali madirishani wamejaa hospitali ya Manyoni pale. Asubuhi alfajiri saa 11 wako wameshafika pale, wanajua mtumishi amepata ajali. Watu wamejaa pale madirishani pale, wako wanaangalia hiyo ajenda, pambano la hospitali pale. Ambulance hakuna ya kumbeba ambulance, afie Manyoni. Nianze, yani nakwambia ni vita. Wananchi wapendwa, wale waliosikia Cassian nikapata ajali ya gari, wako madirishani hospitali. Niambie sasa, kuna walinzi na wananchi. Cassian lazima aende hospitali, aende Dodoma. Kisingizio ikaja kwamba hakuna ambulance, sijui imeharibika, sijui nini, mafuta hamna. Sikiliza, wananchi wao wenyewe wakasema tunatoa hela zetu, wakachanga madirishani pale, hela za mafuta hizi hapa, akawekwa mafuta na wananchi. Mungu, Roho wa Bwana aliendelea kusimama na hao watu, na Mungu naamini amewabariki hao watu. Mungu ametetea uhai wangu kwa namna nyingi sana, ili uijue ukweli, ili uijue kweli hili ninayokueleza kila siku. Nafika hapo, wapo madaktari hapo Dodoma waliofukuzwa kwa sababu ya mimi nimelazwa pale. Vita ilianza isiyo ya kawaida. Nimesimulia sana, vita ilikuwa ni ya kutisha. Wanataka kuhakikisha kwamba Cassian anakata roho. Kwa nini aendelee kupumua? Anakata roho mpaka anafikishwa Muhimbili. Ni kastori kakubwa, ni vita kubwa. Nikikaa kukusimulia, nafikiri siku ninafafanua hizi kesi na hao washtaki, hao wachungaji, hao viongozi wa serikali na kadha kwa kadha, walio katika jamii ya uongozi wa madaraka kabisa, ambao wamesimama hapa, nitafafanua ilikuwa kuwaje. Nafika Muhimbili, ilibidi nikimbie Muhimbili, nikatoka, nikatoroka, nikakataa. Hivi unajua kuzirwa? Ikabidi nitoke Muhimbili kwa kujiokoa. Nikakaa miezi kadhaa nyumbani, nikaanza kuozea nyumbani, naozea nyumbani, tumbo linaoza. Kwa sababu kulikuwa na jambo lifanyike pale Muhimbili, nipotee hewani, nife. Ikanibidi nitoke Muhimbili, nirudi nyumbani. Watu waliokuwa wanafuatilia vitu vyote viko mtandaoni. Uhai Bwana anaweza kuulinda kwa gharama zote.
Kwa hiyo hapa ninapokuletea hili, uelewe Roho wa Bwana anasema na wewe kwa ajili ya kusimama na mtumishi wake. Ajua niko katika vita, lakini kutokana na ulimwengu kunahitajika nguvu ya uchumi. Sina pa kushika sasa hivi kusimama katika hili. Kwa namna ya kawaida linahitaji fedha hili jambo. Chukua nafasi hii kusomea andiko moja la shujaa mwenzangu. Kisoma katika kitabu cha Matendo 12, Matendo 12 mstari wa 7, tuanzie hapa. Inasema hivi: mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamumulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode, yani gerezani, na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Paulo alifanya injili ngumu iliyompeleka mara kwa mara gerezani. Alitengenezewa kesi, alishtakiwa kwa watesi wake. Kesi nyingi zilimwandama, zililimbikizwa na amewekwa ndani sana Petro. Hapa inavyoeleza hapa, Petro ametengenezewa kesi, amefungwa ndani. Malaika wa Bwana alituma nguvu, alituma malaika. Malaika alishuka pale. Mungu alituma malaika wakashuka pale, wakaja kumgusa kwenye ubavu wake, Paulo akiwa amelala, akamwambia amka. Na alipomgusa akaamka, zile minyororo zikamwachia alizokuwa amefungwa. Yaani yuko gerezani na bado amefungwa minyororo. Kwa hiyo ikamwachia minyororo na akaambiwa kwanza kusimama amfate malaika. Aenda kwenye geti la kwanza, la pili, mpaka akatoka nje. Alafu baadaye malaika akamwacha. Paulo anahisi kwamba yuko kwenye maono. Sasa mpaka anatoka anafika sehemu ndio anagundua kwamba hapa alikuwa sio maono, huyu ni Mungu. Ametuma malaika wake waje kuniokoa katika gereza. Lakini hapa tunajifunza nini basi? Katika mstari wa 13 anasema hivi, mama Yohana ambaye jina lake la pili Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Sasa kuna watu wanaoweza kusababisha nguvu ya Mungu ikamshukia, ulinzi wa Mungu, wingu la Mungu likashuka kwa mtumwa wa Bwana, kiongozi yote wa kiimani, nyuma yake kukiwa na watu waombaji, kukiwa na watu wanaosimama katika pande zote, kiroho na kimwili, kama wanavyokuja kwako kukuhitaji msaada wa maombi.
Katika vita hii. Maombi yako ni muhimu kuliko maelezo. Unaposimama, unapoomba, mkumbuke Cassian yuko vitani. Na siku moja utavikwa taji. Lakini pia waliomba na walisimama na Paulo kwa namna zozote zile. Kwa hiyo walikuwa wamekusanyika wakiomba. Mstari wa 13, naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya lango, ametoka gerezani kwa kesi nzito. Malaika pekee aliyekuja kumtoa mle ndani. Paulo alijaribu kujitetea kwa namna yoyote, lakini sio kwamba kujitetea Paulo. Paulo alikuwa msomi, ni pamoja na kuijua sheria na nini na kujitetea, hiki ndicho ninachokifanya. Lazima kwanza kuanza na jambo la kwanza ambalo ndio ninakushirikisha wewe kiroho na kimwili. Lakini walimweka ndani, na tena walijua kabisa huyu pamoja na kumweka ndani tusiweke hivi hivi, chochote lazima tuwe, mfungeni kamba, fungeni minyororo, fungeni pingu. Uko ndani umewekwa gerezani na umefungwa pingu. Wakaambia una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga hata walipokwisha kufungulia, wakamuona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampisheni Yakobo na wale ndugu, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahala pengine. Hata palipopambauka askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Mungu amekuja kumuokoa Paulo. Angalia hao walinzi wanakuja kuuawa pasipo hukuwa na hatia yoyote. Mimi nataka nikwambie, mimi kama mtumishi wa Mungu, ninyi tunaweza kusimama tukaimaliza hii kazi. Nimekuita, nimekushirikisha wewe unayenisikiliza, unayefahamu hili jambo, sijaliweka katika upana zaidi. Ukisikia sauti ya Mungu inazungumza na wewe, unaweza ukasimama pamoja na mimi kupitia namba za simu zinazopita hapo. Tumia hizo namba sasa kusimama na mimi katika vita hii inayohitaji niwe na fedha mkononi. Sio maombi peke yake, inahitaji niwe na fedha mkononi. Na wewe ndiyo familia yangu. Basi simama na mimi kupitia namba hizo za simu zinazopita hapo. Simama na mimi. Chukua nafasi kusema. Ukitaka kuongea na mimi, tumia WhatsApp chini pale. Kutakie neema, nikutakie baraka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante.